Haleluya. Leo tunaenda namba 5 ili kisichowezekana kuwezekana kwako. Namba 5 ni maombi ya kukiri. Sema maombi ya kukiri. Lakini naita hivi, tabiri juu ya mifupa yako. Sema tabiri juu ya mifupa yako. Kuna watu na kila mmoja hapa amewahi kusikia habari ya Ezekiel 37. Lakini leo nitakupeleka mahali, alafu nitakurudisha mahali, alafu tutatabiri juu ya mifupa yako. Najua kuna watu hapa maisha yao yamekuwa kama mifupa, anajiuliza itawezekana tena? Mwaka unataka kuisha, nitajenga tena. Mwaka unataka kuisha, nitafanikiwa tena. Mwaka unataka kuisha, nitaolewa tena, nitafanya hivi tena, nitafanya biashara tena. Mchana wa leo nimekuja kutabiri juu ya mifupa yako kwa jina la Yesu. Nimelala saa 11 asubuhi leo, nilikuwa kwenye maombi nikimwambia Mungu, yeyote atakayesikia leo, muujiza wake uanze leo, mkombozi wake uanze leo, milango yake yafunguke leo. Najua yupo Mungu aliye mwaminifu, ataianza leo, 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 leo. Nasema milango yako ifunguke kesho, inafunguka leo. Tunamwabudu Mungu wa leo na ataianza leo. Kama naongea na wewe sema amen. Kama naongea na wewe sema amen. Sija kusikia kama ni wewe, piga kelele sema amen. Nimeona mama wawili tu, kama ni wewe pia piga kelele sema amen. Haleluya. Haleluya. Angalia jirani yako, mwambie usizubae zubae, leo ndio yenyewe. Mwambie ukizubaa nachukua na yako na ondoka. Kama kuelewe juu ya mwingine, mwambie ukizubaa nachukua na yako na ondoka. Mwambie makini kuteka yako leo. Kwa jina la Yesu. Ezekiel 37. Ezekiel 37. Wewe andika tu mistari yote kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Lakini naomba msomaji atatusomea jinsi atakavyomwelekeza. Anza kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, alafu tutaluka tena tutaendelea mstari mwingine. Anaandika kwanza mstari wa kwanza hadi 14, andika hivyo.
Ezekiel 37 mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde.
Akaniweka chini katikati ya bonde. Andika, piga mstari pale chini, andika katikati ya bonde.
Nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu,
Alafu piga tena mstari mifupa.
Akanipitisha karibu nayo pande zote. Na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda. Nayo katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Apiga tena mstari chini, mikavu sana. Kuna vitu vitatu hapa muhimu nitaongelea leo. Mikavu sana.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii.
Fanya nini? Toa unabii juu ya nini? Juu ya mifupa.
Uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Na mimi pia leo nitaongea na mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya. Tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Leo Bwana atatia pumzi ndani yako na utaishi tena. Leo Bwana atatia pumzi ndani ya biashara yako na itaishi tena. Leo Bwana atatia pumzi ndani ya bonde la baraka na itaishi tena. Leo Bwana
Juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Kumbe ukiwa umekufa huwezi kujua yeye ni Bwana. Ukianza kuishi ndio natambua kumbe Yesu ni Bwana. Na mimi nakwambia utaanza kuishi ili maisha yako unapoanza kuishi unainua mkono unasema hakika Bwana ni Bwana tu, Yesu ni Bwana kwa maisha yao. Nasema ndoa yako itaishi, nasema uchumi wako itaishi. Twende kwenye 11 hadi 14. Hiyo ni ujumbe Mungu amenipa kwa ajili ya bonde la baraka. Nisikilize kwa makini sana.
Mstari wa 11.
12, 11.
Kisha akaniambia,
Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii uliyoona
mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Ni nyumba yote ya bonde la baraka.
Tazama wao husema,
Tazama wao husema,
mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea,
mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea,
tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uwaambie.
Sikiliza vitu utakaotabiri leo. Ya kwanza,
Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli.
Sikiliza kwanza, ya kwanza kabla inasema atafungua makaburi na atawapandisha kutoka kwenye makaburi. Leo kila kaburi iliyomeza chochote kilicho chako, Bwana anasema atazifungua na atazitoa kwenye makaburi. Ya pili anasema atawaingiza. Soma pale vizuri.
Nitayafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli.
Ya pili atawaingiza. Mungu atafungua makaburi, anatoa kilicho ndani, kilichomezwa, kilicho hata kama watu wako waliokuwa baraka zako walimezwa, Bwana atawatoa. Ya pili anasema ya kwamba atawaingiza tena kwenye nchi yenu yenye baraka. 13.
Mstari wa 13. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapo yafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi.
Nanyi mtaishi. Sentensi inayofuata ni muhimu sana.
Nanyi mtaishi. Nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
Biblia inasema bariki. Biblia inasema Mungu atawaweka. Kiingereza inasema God will establish you. Mungu atakuweka. Ukiwekwa na Bwana hakuna mamlaka inaweza kukutika tena. Ukiwekwa na Bwana hakuna mamlaka inaweza kukusukuma tena. Na anasema mtajua kwamba mimi Mungu ndiye nimesema na nimetenda haya. Mara nyingi tukisoma kitabu hiki kuna kitu ambacho hatuifuatilii kwa makini sana. Biblia inasema namba moja, Mungu akachukua Ezekiel. Unajua mara nyingi tunaongelea tu mifupa mikavu, lakini kuna vitu vitatu tofauti. Ya kwanza Biblia inasema Mungu akamchukua Ezekiel akampeleka kwenye bonde. Sema bonde. Hiyo ni kitu namba moja nitaiongelea leo. Namba moja nitaongea leo habari za bonde. Mungu akamchukua Israeli akampeleka kwenye bonde. Kitu namba mbili, pale ndani ya bonde akaona mifupa. Soma vizuri Biblia. Biblia haisemi kwanza mifupa mikavu. Unajua Biblia inatoa wewe jinsi inapoenda. Na mimi leo nitakufundisha hizo vitu vitatu.
Tofauti yake. Mungu akamwonyesha kwanza mifupa. Alipotazama akaona mifupa. Kuna mtu apata vizuri? Alafu ya tatu Mungu akampeleka tena, alipotazama sana ndipo akaelewa mifupa ilikuwa mikavu sana. Kabla niende kwenye kutabiri juu ya mifupa, tuelewe kwanza mambo matatu. Ya kwanza niongee habari ya bonde. Haleluya, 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 haleluya. Sikilize, Mungu ana bonde lake kama watu kwenye bonde la baraka, lakini adui pia ana bonde zake ambayo nataka niongee leo. Shetani akimua mtu amwache mtu njiani. Naongea tena na mtu mahali hapa. Adui akipiga mtu amwache mtu njiani, kwa sababu ukiwa njiani, hata kama hujasaidiwa leo, kesho utasaidiwa tu. Biblia inasema kuna mtu mmoja alikuwa amepigwa, lakini walichokosea walimwacha njiani. Mtu wa kwanza akapita akamwona, akaambia na achana na huyu, akaondoka. Mtu wa pili akapita akamwona, akaachana. Lakini kwa sababu bado alikuwa njiani, kuna Msamaria mmoja akapita akasema nini? Akambeba kwa sababu alikuwa njiani. Adui anajua mara nyingi akikupiga, akikuacha njiani utasaidiwa. Si kama naongea na mtu leo, nisikize kwa makini sana, kwa sababu niko sana kinabii leo. Ya pili, adui akimpiga mtu amwache mtu juu, kimaombi, kimaendeleo, kimafanikio, kwa sababu anajua ukibaki juu msaada utapata, kwa sababu msaada haupatikani chini, msaada unapatikana juu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba nitainua macho yangu wapi? Nikatazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Nipawaza msaada wangu katika Bwana, kwani msaada haupatikani chini, msaada unapatikana juu. Ndio maana adui akikupiga akuachi chini, akuachi juu, anakuweka chini. Kuna mtu apata vizuri? Kwa nini adui akitupiga anatuweka bonde? Ili usahaulike. Bwana positive. Ameshakupiga lakini bado anataka wasikukumbuke tena. Wewe jiulize, Yesu amempiga akafa, lakini bado watu wanafanya kikao, wachukue maaskari waweke kaburini, walinde mwili wake, ameshakufa. Lakini bado wanawaza akibaki vile vile atasaidiwa, bora tuweke walinzi wakamlinde. Kuna mtu anaona vizuri? Kuna watu wamepigwa na adui, lakini hawataki ubaki vile. Adui zako anataka uwe bondeni. Ukiwa bondeni, maana hakuna wa kukukumbuka, hakuna wa kukutafuta. Hata aliyekuwa anakupigia simu kila siku anakusahau. Unajiuliza, nina watu au sina watu? Kwa sababu umewekwa bondeni. Lakini leo nina habari Siku ya pili alikuwa kaburini, sio kwamba Mungu alimsahau. Tatizo ni swala ya muda. Siku ya tatu ikifika, hahitaji ushauri kutoka kwako, hahitaji wewe mshauri. Siku ya tatu ikifika, atakutoa bondeni. Ninakwambia leo kuna watu wako mabondeni, Yesu atakutoa, Yesu atakutoa, Yesu atakutoa. Sikiliza, bonde ni kitu gani? Namba moja, bonde ni mahali pa maficho. Kama nilivyosema hapa, ukiwekwa bondeni, lengo kubwa usikumbukwe. Wanapozi, unaweza kabisa kusema mbona mimi nilisaidia watu, mbona mimi nilitenda mema kwa watu, mbona mimi niliwapa wengine mitaji wa biashara. Lakini unapokuwa bondeni, machozi na mwagika, hakuna wa kukukumbuka. Lakini yupo Jehova anayekujua, yupo Jehova anayekujua. Namba mbili, bonde, mtu yeyote anapokuwa bondeni ni mahali pa kusahaulika, mahali pa kusahaulika. Ya kwanza ni mahali pa maficho, ya pili ni mahali pa kusahaulika. Yakobo anasema Mungu amenisahau, hata kesho yangu hajui. Lakini Mungu anamkumbusha Yakobo, wanadamu ndio wamekusahau. Wanadamu ndio wamekusahau. Lakini hata kama mama yako mzazi anaweza kukusahau, mimi Mungu sitakusahau kamwe. Nimekuandika kwa mikono yangu. Wanadamu ndio wamekusahau, lakini mimi Bwana sitakusahau. Nataka nikwambie mtu mmoja mahali hapa, usilie kwa sababu umesahaulika na wanadamu. Yupo anayekujua vizuri. Nasema kila wakati, hakuna mwanadamu anayetujua. Ni wanadamu wanatufahamu. Hata baba yako aliyekuzaa anakufahamu, hata mke wako unayelala naye pamoja kuamka naye anakufahamu. Yupo mmoja alikujua kabla kuweke ulimwenguni, ndiyo anakujua. Moja peke yake. Wanadamu watakusogelea wakisikia unashangiliwa. Yesu alipokuwa anashangiliwa, watu wote wakasema huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mfalme, huyu ni hivi. Yesu akiwa anapita kwenye mapito, watu wanasema hatumjui, hatujawahi kusikia habari zake, asulubiwe tu. Hiyo ndio wanadamu. Wanadamu wanakushangilia ukiwa kwenye utukufu. Acha nikwambie, Biblia inasema Musa akatoa Israeli kutoka Misri anawapeleka Kanaani. Wanainua mikono, soma vizuri utaona. Wanamwambia Musa, ulikuwa wapi siku zote? Kwa nini hakututoa? Musa naye wewe kabisa. Wanamuinua Musa, wanamuinua Musa, wanamuimbia Musa. Hawakujua kwamba njiani kuna vikwazo vitatokea. Walipofika mbele ya bahari, nyuma yao ni jeshi la Misri, wakamgeukia Musa, ewe Musa, wewe Musa, nani alikutuma wewe uje kututoa Misri? Hata kule Misri tulikotoka tulikuwa na makaburi, kule Misri tulikotoka tulikuwa tukifa wanatuzika, hata tulikuwa tunafanishwa kazi nzito, tulikuwa tunakula. Nani alikutuma? Wanadamu lugha yao inakuwa nzuri ikiwa kwenye utukufu, lugha yao pia inabadilika ikiwa uko kwenye shida. Ndio maana Biblia inasema Yesu akakaa na wanafunzi wake akawauliza swali mara mbili, swali hiyo hiyo ya kwanza, watu husema kuwa mimi ni nani? Watu husema kuwa mimi ni nani? Kila mmoja akasema wewe ni nabii, wewe ni Elia, wewe ni fulani. Akasema sawa, hiyo ni watu, kwa sababu ukinifuata kwa ajili ya watu, kesho watu wakasema huyu ni Freemason, na wewe utasema ni Freemason. Kesho watu wakisema huyu ni hivi, na wewe utasema huyu ni hivi. Sasa nini amemekana mimi? Nini mwasema kuwa mimi ni nani? Petro akaangalia akamwambia, bila shaka wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwangalia Nitalijenga kanisa langu, nitalijenga kanisa langu, nitalijenga kanisa langu. Acha nikwambie, ukijua maana mara nyingi kuna watu wanafuata kwa sababu watu, lakini ukifuata kwa ajili ya watu unapopita bondeni, kwa sababu watu wengi hawajui ya kwamba kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, kanisa la Mungu ambaye inampepea feni shetani. Unajua kuna makanisa ambaye shetani anapepewa feni. Maana yake somo ile ile linahubiriwa kuanzia kanisa la wapi mpaka Marekani mpaka wapi, alafu ikimaliza neno la Bwana ndio hiyo imekwisha. Lakini kama kweli wewe haumwashii feni shetani, bali unamwashia moto, adui hawezi kamwe kukuacha vile vile. Lazima atatafuta mbinu gani, njama gani anaweza kufanya kinyume nao. Ndio maana Yesu akawauliza watu husema kuwa mimi ni nani? Nakumbuka siku nyingine Yesu akatenda miujiza. Unajua tunapotenda miujiza namna hiyo, Mungu anapotutumia kila mmoja anashangilia, anatuongezea na majina, anasema wewe kuanzia leo unaitwa fulani. Lakini kesho yake watu wakamwendea tena Yesu, wakabeba na vikoba vyao, wakabeba na mabegi yao, wakasema tutakula mkate tena leo. Walipofika Yesu akaambia, leo hakuna cha mkate, mimi mwenyewe ndio mkate wa uzima, kuleni mwili wao. Wakasema tuliwaambia ni huyu ni mchawi, hakuweza kusikia, tutakulaje mwili wake? Elfu na maelfu ya watu wakaondoka. Acha nikwambie, ukiachwa na maelfu ya watu haimaanishi kwamba Mungu pia amekuacha. Wakabaki wachache tu. Wakabaki wachache tu. Yesu akawageukia. Yesu akasema, mbona na ninyi hamjaondoka? Kwa sababu wengi wanasema mimi ni mchawi, watakulaje mwili wao? Mbona ninyi na hamjaondoka? Petro akamtazama akasema, tuende wapi tena? Wewe unayo maneno la uzima. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unapopita kwenye bonde namba 2 unasahaulika. Namba 3, unapopita kwenye bonde you are not considered. Nafikiri hauheshimiki, ndio hivi. You are not considered. Maana hakuna mtu anakuthamini tena. Hakuna mtu anakuthamini tena, hayupo, kwa sababu unapita kwenye bonde. Mtu yeyote anayepita kwenye bonde, hata kama unajua kuongea vizuri, hata kama unajua kutembea vizuri, lakini hausamiki tena. Watu wakikuona wanaona kama haufai. Biblia inasema Yesu alipokuwa anapita kwenye bonde, Isaya inasema hakuwa hata na uso ya kuvutia watu. Kuna mtu anapata vizuri? Hata uso wake haikuwa na uwezo ya kuvutia kwa sababu anapita kwenye bonde. Namba 4, bonde ni mlango wa mauti. Maana mtu yeyote anayepita kwenye bonde ni kama mtu ambaye haoni tena matumaini, anaona tu kama kesho yake imekwisha. Lakini leo nimekuja kukutia moyo ya kwamba haijalishi. Biblia inasema pale mwishoni hiyo mifupa ni Israeli, taifa la Israeli, wanasema matumaini yetu yamepotea. Unapopita kwenye bonde, kama Yakobo amesema kesho yangu imepotea, hauna tumaini tena. Unajiuliza, itawezekana kweli? Hata Yesu mwenyewe alipopita kwenye bonde aliumia, akajiuliza, akasema ya kwamba Baba, ikiwezekana ondoa tu hii mbele yao. Yohana akawa gerezani. Yohana aliyebatiza mamia ya watu akawa gerezani. Yohana akaanza kukata tamaa, hadi akatuma watu, nendeni mkamuulize ni yeye au sio yeye. Kwa sababu mtu yeyote unapokuwa kwenye bonde, kitu cha kwanza kinachokuja ni kukata tamaa. Tunamtapata vizuri? Lakini nataka nikwambie usikate tamaa. Nasema tena usikate tamaa. Yupo anayekujua vizuri, yupo anayekutambua vizuri. Ya kwanza Biblia inasema Mungu akapeleka Ezekiel kwenye bonde.
Sema Mungu akamwonyesha mifupa. Mifupa ni nini? Mifupa ni kitu ambacho kilikuwa mwili wa mtu, lakini imevuliwa ngozi, imebaki mifupa. Kuna mtu ambaye vizuri? Unaweza kuwa wewe kama wewe, lakini wakikuvua ngozi, hata kama Mungu ameruhusu utembee hapa, hakuna atakayekusalimia. Kila mtu atakukimbia. Mifupa ni kitu gani? Mifupa ni maisha ya kudharauliwa. Biblia inaongelea kwa hatua nyingine kwenye Biblia kuvuliwa nguo. Watu wote walioingia kwenye utukufu kibiblia, kuna mahali walivuliwa nguo. Tena sio kwa watu ambao na ndugu zao. Naongea na mtu mahali hapa. Mifupa, akaona mifupa. Biblia ikasema kwanza mikavu, ikaongelea kwanza mifupa. Akaona mifupa. Maanake mtu aliyevuliwa ngozi anatembea, lakini maisha yake ni ya kudharauliwa. Kuna watu wako hapa, maisha yako yamekuwa ya kudharauliwa. Kila unachofanya maisha yako ni ya kudharauliwa. Lakini Biblia inaniambia jioni ya leo, mchana wa leo, wanaomtegemea Bwana hawatapata haya kamwe. Nasema hutadharauliwa. Nasema hutadharauliwa. Nasema hutadharauliwa. Bwana atageuza kudharauliwa yako kuwa heshima. Wakamvua Yusufu nguo, lakini Yusufu alikuwa anaelekea mahali, kama nilivyosema juzi. Wakavua Yusufu nguo, wakachukua damu ya nyama wakaweka juu ya nguo, wakapelekea baba yao, wakasema na maneno yote ya kuongeza kwamba angalia, hiyo ndiyo nguo yake, alafu angalia damu yake kabisa ndiyo hiyo. Yusufu mtoto wetu amekufa. Baba kaangalia nguo, baba kaona damu, baba kaanza kulia, analia juu mtoto wake amezikwa wapi, analia msiba isiyokatika. Kumbe nguo ilikuwa nguo ya Yusufu, lakini damu iliyokuwa juu ya nguo haikuwa ya Yusufu, haikuwa ya Yusufu. Nguo ilikuwa ya Yusufu, lakini ile damu haikuwa ya Yusufu. Nguo ni kazi yako, nguo ni ndoa yako, nguo ni huduma yako. Nguo inaweza kuwa nguo, inaweza kuwa yako, lakini damu juu ya nguo siyo yako, kwa sababu damu ni nguvu ya ushuhuda. Lakini sisi Biblia inasema tunayo damu inayonena mema kwetu kuliko damu ya Habili, kuliko damu ya mashangazi zetu, kuliko damu ya watu wengine. Tunayo damu inayonena mema juu yetu. Wakati damu yao inasema Yusufu amekufa, damu yao inasema Yusufu amekufa, damu yao inasema tutaangalia tena, tutaangalia tena. Damu ya Yesu inasema Yusufu atakuwa ikulu, Yusufu atainuliwa, Yusufu atasimama tena, Yusufu atapenya tena, Yusufu ataingia tena. Ninatabiri kwa jina la Yesu, ninatabiri kwa jina la Yesu, kila sauti ya damu, kila sauti ya ushuhuda iliyoshuhudia juu yako leo, nina damu inayonena mema, leo nina damu inayonena mema kuliko damu ya Habili, kuliko damu ya wengine. Leo tuna damu inayonena mema, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Akishuhudia juu yako mambo yanabadilika. Biblia inasema sisi tunao Roho Mtakatifu anayeshuhudia ndani ya roho zetu. Ninakwambia leo, iko sauti ya damu ya Yesu itakayoshuhudia mema juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, juu ya ndoa iliyo karibu kufa, juu ya biashara iliyo karibu kufa, juu ya huduma iliyo karibu kupotea, juu ya mafanikio iliyo karibu kufa. Wanataka kukufukuza kazini kwa ajili ya ushuhuda, lakini kuna damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Acha.
Uvue nguo waondoke nao. Ile nguo ni yako, lakini damu juu ya nguo siyo yako. Naongea na mtu mahali hapa. Naongea na mtu mahali hapa. Ile damu juu ya nguo siyo yako. Ile damu juu ya nguo siyo yako. Ile damu juu ya nguo siyo yako. Mungu ameruhusu ile nguo ivuliwe kwa sababu haifai kwa ajili yako. Kuna nguo anataka uvalishwe Ikulu. Kuna nguo anataka uvalishwe Ikulu. Na ninatangaza kwa jina la Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo, kila mahali ulivuliwa nguo, nasema wiki hii Bwana anakuvalisha nguo. Bwana anakuvalisha nguo. Bwana anakuvalisha nguo. Bwana, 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 kwa jina la Naongea na mtu mahali hapa. Maana kwa macho ya kibinadamu haiwezekani. Lakini Mungu akumwambia Ezekiel, hiyo kazi nitafanya mimi? Hapana. Mungu akamwambia Ezekiel, Ezekiel, angalia hiyo mifupa, unaiona vizuri? Ezekiel anasema ninaiona. Ikoje? Anasema mikavu sana. Akamuuliza Ezekiel, je, mifupa haya yanaweza kuishi tena? Na mimi namuuliza mtu mmoja hapa, je, biashara yako inaweza kuishi tena? Je, huduma yako inaweza kuishi tena? Je, afya yako inaweza kuishi tena? Je, uchumi wako unaweza